Hatua ya pili ya kupunguza gharama za chakula, tunatumia chakula cha azola. Azola nacho ni chakula kizuri sana kwa kuku ambacho kinapunguza gharama za chakula kwa asilimia kubwa sana. Unaweza ukatumia azola kupunguza gharama za chakula mpaka kufikia 100% kwa kadri ya uwezo wako wa kutengeneza mabwawa. Kama mimi nimekuwa na mabwawa ambayo yanaweza akanipunguzia gharama za chakula mpaka 50%. Na kama mnavyoona hii azola iko tayari kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukaivuna kama hivi. Azola uvunaji wake unakuwa kama hivi. Kwa bwawa moja kama hili unaweza ukavuna mpaka kilo 6. Na ikusanya tu hivi, unachota. Azola ni safi, haina uchafu wowote. Unaiweka kwenye chombo kisafi kama hivi. Navuna azola.
Na uzalishaji huu unachukua muda gani mpaka azola kufikia ilipofikia?
Uzalishaji kwa mara ya kwanza unavyoipanda inategemea kiasi cha mbegu unachoweka kwenye bwawa lako. Lakini bwawa la mita 2 kwa 3 ukiweka mbegu kilo 2 itakulazimu kusubiri mpaka siku 15 ili uweze kuvuna. Lakini kama utaweka kiasi kingi cha mbegu utavuna kwa muda mfupi zaidi. Baada ya kuanza kuvuna, kila baada ya siku 3 unaweza ukarudia bwawa lile kuvuna. Bwawa kama hili ambalo nimevuna leo, naweza nikarudia siku ya 3 ukakuta azola imeshafunga tena kama ilivyokuwa mwanzoni, na nikaweza kuvuna tena kiasi kile kile cha chakula. Kwa hiyo unapokuwa na mabwawa mengi zaidi, unakuwa na uwezo wa kuvuna chakula kingi zaidi kila siku. Wewe utaelezea sasa kwamba baada ya kuvuna
Baada ya kuvuna azola, tunaenda tunaiosha azola yetu kwenye maji safi na salama. Ukiwa unaiosha azola, hakikisha kwamba uchafu wote kwenye azola unaondoka na azola yako inakuwa safi. Na baada ya kuiosha, unaikamua na kuhakikisha maji yote yametoka na kuiweka kwenye ndoo safi kama ilivyokuwa hivyo. Baada ya kuisafisha azola yako, kuna namna mbili za kuwalisha kuku, na namna ya kwanza ni kuchanganya azola yako na chakula cha kuku mpaka vichanganyike kabisa vile. Inategemea pia na kiasi ambacho ni azola yako, na unaweka tu kiasi ambacho ni size na azola ambayo umezalisha. Na namna ya pili ya kuwalisha kuku azola ni kuwapa azola yenyewe kama yenyewe bila kuchanganya na chakula cha kuku. Na tutakuelekeza namna ya kuwapa yenyewe na namna ya kuwapa ikiwa na chakula. Chakula ambacho hiki ni chakula ambacho kimeshachanganywa na azola, kinakuwa kama kinavyoonekana hapo, kinakuwa kama hivyo, na kinakuwa ni chakula moja ambacho ni kizuri sana kwa ajili ya kuwalisha kuku, na si kwa kuku wa nyama tu, na bali kwa kuku wa mayai, yani aina zote wa kuku wanakula chakula hiki. Lakini pia sio chakula ambacho ni cha viwandani tu, unaweza ukachanganyia na azola. Pia unaweza ukachukua pumba ambayo imechanganywa na mashudu kilo 5 ukachanganya na kilo 5 za azola kwa ajili ya kuwapa kuku. Okay, baada ya kusafisha azola yako unaileta kwenye banda, unaanza kuwapa kuku kama ifuatavyo. Hiyo ni azola ambayo haijachanganywa na chakula chochote. Ni azola kama azola ambayo imesafishwa tu kwa maji safi baada ya kuvunwa kutoka bwawani. Tazama jinsi ambavyo kuku wanakipenda chakula hiki, wanakigombania, na ni chakula kizuri sana kwa kuku wa aina yote.
ona ile foto mtu mdogo ile mizizi yote.
Saa zile tulilisha aina ya foda, lakini cheki ambavyo kuku wamekula foda, mizizi yote wameila, na kiasi chochote cha foda kilichobaki ni majani tu machache ambayo yamebaki. Kwa moja kwa moja tuendelee kuangalia chakula ambacho kilichanganywa, chakula cha layers ambacho kilichanganywa na azola, namna ambavyo pia kuku wanakula. Hicho ni chakula ambacho kimechanganywa na azola.
Chakula cha layers ambacho kimechanganywa na azola. Cheki ambapo namna kuku wanapenda chakula hiki na wanagombania. Ni chakula kizuri, kinasaidia kuku kutaga, kinasaidia kuku kukua kwa haraka na kinasaidia kuku kunenepa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Karibu sana Sala Kuku Farm kwa ajili ya elimu zaidi, kujifunza namna ya ulishaji wa chakula, ulishaji kuku ambao unapunguza gharama za chakula kwa 75% mpaka saa nyingine kwa 100%. Hao ni kuku wa Israeli na Rhode Island waliopo ndani, lakini pia kuna kuku wengine nje ambao ni Malawi na Sasso, tutawaona. Pia hapa kuna mchanganyiko wa kuku kati ya Broiler, pia kunao Malawi na pia kuna Sasso na jogoo wa Roden.